Ilipoingia ikachemka ndani ya roho, leo tunamtangaza Kristo. Mwalimu wangu, tuendelee kuangalia, je, huyu Muhammad ana sifa gani ili watu wamfuate?
Labi.
35:22 Qurani
Qur'ani sura 35 aya yake ni 22.
ndiyo inasemaje?
Inasema hivi, nimeipata, inasema wala hawawi sawa walio hai na wafu,
Hawawi sawa walio nani?
walio hai na waliokufa wafu.
Je, Muhammad yako hai ama amekufa?
Muhammad ibn Abdullah alikufa,
Kama alikufa na Qurani inasema hawawi sawa walio hai na waliofanya nini?
waliokufa.
Tuangalie, je, wewe Yesu uko hai ama umekufa? Ufunuo 1:17 hadi 18.
Ufunuo 1:17, the Bible Book of Revelation inasema, nami nilipomuona
Hadi 18. Ndiyo. Inasemaje? Yohana anasema nami nilipomuona,
nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
nipe habari.
Akaweka mkono wake kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Usiogope. Yesu anasema ana al-awwal wal-akhir.
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa.
Alikuwa amefanyaje?
Alikuwa amededi, nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Nipe habari mwalimu. Ndiyo.
Amin.
Amina. Kumbe Yesu yuko hai milele.
Na milele.
Lakini tukienda Madina tutapata jamaa anaitwa Muhammad anatulia kaburini.
Mayitu.
Siwezi fata aliyekufa, niache aliye hai.
Barikiwa.
Hiyo ni faida ya kwanza ambayo tunapata. Mtu akienda kwa Yesu ni kipofu anaona. Sasa japokuwa hivyo, ukimwamini Yesu unapata uzima wa milele. Ukimwamini Muhammad, hata incha kwanza kumwamini, ukienda tu kwake unakimbizwa. Ni kama manabii wenye leo tunaona hapa, jaribu kumugusa. Ni Yesu peke yake tu ndiye ana faida kwa wanadamu, wengine wote hawawezi saidia mwanadamu chochote. Mwalimu wangu, tuangalie, je, huyu Muhammad kwa jinsi hawezi saidia mwanadamu chochote, nini ambao tutamfuatia eko?
Naam.
Na kwa nini sisi tunamkataa? Wasiseme tunamwekelea sababu ni Mwarabu. Hata Yesu si Mkenya, lakini tunamwamini. 46:9 Qurani inasemaje?
Inasema sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema. Muhammad anasema mimi si mgeni katika mitume.
wala mimi Muhammad sijui vile nitafanywa,
Ndio. Muhammad hajui kuwa atakarangwa ama atachemshwa, au nyinyi mnaomfuata hajui mtafanywaje.
wala vile nyinyi mtafanywa. Sifuati ila yanayofunuliwa kwangu.
Tulia. Muhammad hajui kuwa atakarangwa ama kuchemshwa. Kama ataenda motoni hajui, kama ataenda peponi hajui, lakini niko sure hawezi enda peponi, maana passport ya kwenda peponi ni kumwamini Kristo mwenyewe. Inna lillahi na hakumwamini Kristo.
Wa inna ilaihi rajiun.
Mwalimu wangu, Yesu anatuandalia nini sisi tunaomfuata?
Naam.
14:1 kitabu cha Yohana. Safiri katika hiyo uwanja.
Inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Inasemaje? Msifadhaike moyoni mwenu. Ndiyo, nipe habari.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndiyo. Yesu anaenda kutuandalia nini?
Mahali.
Safiri.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Yesu akienda na kutuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi
ndiyo, ili mahali kwenye Yesu hapo.
nanyi muwepo.
Kumbe kwenye Yesu atakuwa na sisi tutafanya nini?
Tutakuwepo
Sasa imani ya Uislamu, ukiuliza saizi Muislamu anakuambia Yesu wako wapi?
mbinguni,
Na anasema mahali kwenye atakuwa ndio na sisi tutafanyaje?
tutakuwa,
Lakini kuna jamaa ambaye hajui mahali atakuwaje, hajui kuwa atachemsha ama atakarangwa.
atakuwepo
Na hii ni kitu ambayo iko wazi kwa mtu mwenye tu ana akili yake, si akili ya shule. Hapa ameshajua ni nani atafuata. Kama wakuambie uende kwa stage uulize driver, mimi nini naenda Kisii. Driver mmoja anakuambia mimi sijui Kisii, na mwingine anakuambia mimi ninajua. Utafuata nani mwalimu?
yule anayejua Kisii.
Sasa hii ni swali ambayo haihitaji mjadala, ni kwa wewe uchague ambao utafuata. Tuangalie, je, Qur'ani inasema nini kuhusu Yesu? 43:61 inasemaje?
Inasema na kwa kweli yeye Nabii Yesu
Na kwa kweli yeye Yesu ni nini?
Ni alama ya kiyama, alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni.
Maliza aya. Ndiyo. Na nifuateni hii iliyonyooka.
Hii ndiyo njia iliyonyooka,
Kumbe Qur'ani nayo inasema Yesu ni njia iliyofanya nini?
iliyonyooka.
Sio dalili, alama. Dalili ya mvua ni mawingu, alama ya mvua ni nini? Ni matope.
Yeah?
Ukiona matope huwezi uliza, je, mvua ilinyesha?
Ndio maana yake, ndio raba stamp mwenyewe, alama ya kiyama.
Yesu ni nini? Si dalili. Na aya inamalizia msikifanyie shaka. Ndio maana kama mimi Mkristo ambaye niko na Yesu sina shaka, maana nikimwona anakuja ninajua tayari kiama inafanya nini, na yeye ndiye njia iliyonyooka. Kila siku ukiwa msikitini unasema ihdina siratal mustaqim, niongoze katika njia iliyonyooka. Unaomba njia iliyonyooka, lakini unaacha mwenye njia. 14:6 kitabu cha Yohana.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, ana tariq alhaqu walhayau la li ahadin, la li ahadin
mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu somebody, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
yati min abi illa litariq. Yesu ndiyo njia. Unapoomba njia na unaacha huku njia, unatarajia upate nini? Faida yote ya mwanadamu iko katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijaona hata faida moja ambayo inaweza fanya nifate Muhammad. Kama leo hapa Nakuru kutatokea Muislamu ambaye ataleta aya mpya isiyokuwa kwa Qur'ani, kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, juzu 30 aya 6666, alete aya moja ambayo inayosema Muhammad ana faida kwa wanadamu, nitatoa shahada. Itokee
Faida inayomzidi Yesu.
nitatoa shahada na nitaenda msikitini tu, nina sauti nzuri ya Qur'ani, nitasoma Suratul Ahzab tena kitajwidi. Mwalimu wangu, unajua nitasomaje?
Hebu nipe kama aya tatu.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Innal ladhina. Acha tuache, naona jamaa anaanza sinzia. Acha nirudishe maiki kwa mwenyekiti akaribishe swali.
Ah, mwalimu asante. Umesoma aya panikumbusha nikiwa masjidi kule maeneo ya Voi na tabaruku. Aya, Wakristo Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nione Wakristo kwa mikono wangapi hapa? Ah, Nakuru ni Wakristo yote, teremsha chini. Waislamu tunawapenda sana, wapenda amani. Haya, asante. Karibuni sana. Sasa nadhani tumeanza, tulikuwa kule jana tumehama na leo tumekuja hapa kama kikao cha kwanza. Jumamosi tunafungasha tunaenda sehemu zingine, lakini tutarudi baadaye kupiga kambi tena wiki mbili. Hatuchoki kuhubiri mpaka waokoke. Maana labda mauti tuchukue, lakini kwa sababu uchaguzi umepita kwa amani, sasa iliyobaki ni kampeni kali, operesheni ya kuhakikisha misikiti tunafunga, inabaki makanisa. Basi hiyo ndio kazi tunafanya, na ndio iliyobakia, ndio kazi ambayo tunataka tuipige kwa udi na uvumba. Kwa hiyo nafikiri nitachukua swali, maana naona kuna swali. Na leo nilisikia kuna habari, kuna mwalimu ameingia mashuhuri, sijui amejua tuko hapa ndio maana amekwepa, sijajua, maana tumemsubiri sana kwa muda. Haya, mpe mic hiyo ndugu yetu. Jambo baba.
Poa sana.
Karibu bwana. Jina lako nani?
Naitwa Muhammad Ibrahim.
Eh?
Muhammad Ibrahim.
Oh, Muhammad Ibrahim. Asante. Mimi naitwa Fred Onyango, mimi Mkristo. Na wewe?
Islam.
Ah, karibu sana. Una swali?
Niko na swali.
Hebu uliza.
Sisi tunaamini Mungu na tunaamini Muhammad ni prophet kama Yesu ni prophet pia.
Ehe. Naam. Ehe. Naam.
Niko na swali moja. Huyu brother yangu anasema Waislamu wanasemanga la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, si ndio?
Kweli kabisa.
So nataka kujua, yangu ni swali moja tu, na hiyo swali ni Yesu ni prophet ama ni Mungu?
Oh, swali zuri. Ni swali la kwanza eh?
Na niko na uhakika hapa.
Oh. Haya, sasa swali zuri. Sasa wacha nikupe mwalimu. Mimi mwenyekiti tu.
Sawa.
Leo Islamu ningemuona yule mwalimu leo ningevua tai ili nipambane naye, lakini hajakuja.
Sawa.
Sasa ningependa nimpe mwalimu Dasha. Yesu ni profeti au ni Mungu? Mbona kieleweki? Haya, karibu.
Haya, mpe chombo kwanza. Ndugu yangu, umesema wewe ni Muislamu na kulingana na Uislamu unamwamini Yesu kama mtume, sawa eh?
Hey, ndio. Kama mtume.
Sasa ukauliza sisi tunaamini aje?
Like mimi naamini Yesu ni Mungu na si prophet.
Yesu sisi naomba nikuonyeshe vile tunaamini.
Nataka kujua Mungu ako na mwana ama hayuko? Hana.
Kama Mungu ana mwana ama hana, hebu mpe huyo 3:38 Qur'ani.
Hana. Nataka anisomee huyu jamaa yangu Suratul Ahad.
Haya, unataka kusomea
Qul huwallahu ahad Allahu samad.
Inasema
sura ya 112.
112 Qur'ani Suratul Ikhlas inasema, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Naomba ufungue Qur'ani usome Qur'ani
Ndio.
sura ya 112 aya yake ya kwanza
Inasema, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja.
inasemaje? Sema ndiyo.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahiki kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndiyo. Aha. Safi.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mpe. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wala hakusaliwa. Si ndio?
Kwa hivyo kwa mujibu wa andiko hiyo ni ya kwamba Mungu hana mtoto, si ndio?
Hana mtoto. Si ndio?
Mpe sasa. Nipe 3:38 kitabu cha Qur'ani. Hiyo hiyo Qur'ani ambayo imetuambia Mungu hana mwana wala hana mtoto. 3:38
Inasema 3:38 Qur'ani inasema hivi mwalimu,
inasemaje? Inasemaje? Ndiyo.
nimefika Suratul Imrani.
3:38. Naomba usikie hiyo andiko pia
Haya, inasema hivi 38:3, pale pale Zakaria akamuomba Mola wake
Zakaria akamuomba Mola wake akasemaje?
akasema, Mola wangu nipe kutoka kwako mtoto mwema.
Mpe. Huyo Zakaria anamuomba Mungu ampe mtoto kutoka kwa wake, si ndio?
Okay. Sasa mimi naweza omba mtu anipee mtoto.
Ndio nasema hivi, wewe unaweza kuomba Mungu akupe kidogo.
Si lazima Mungu akuwe na mtoto.
Nauliza hivi, naomba tusiongee kwa akili zetu, tutumie maandiko.
Sasa hata mimi naweza omba mtu anipee mtoto.
Maiki ni yako. Andiko limesema tumia maiki namna hii. Andiko inasema hivi, Zakaria anamuomba Mungu ampe mtoto kutoka kwa
Wake.
Kwa hivyo Zakaria alijua huko kwa Mungu kuna nani?
Ni Mungu tu.
Ndio nasema hivi, Zakaria anamwambia Mungu, nipe kutoka kwako mtoto mwema. Kwa hivyo Zakaria ndani ya Qur'ani anajua huko kwa Mungu kuna nani?
Cheki. Cheki. Unajua sasa wewe ukioa saa hii na ukiomba mtu akupe, Mungu akupee mtoto. Kwa uwezo wake Mungu anaweza kupea, si ati mtoto akue huko.
Oh, kwa hivyo huko kwa Mungu hakuna mtoto huko.
Pia understandable.
Alete. Haya, mimi naye nataka hivi.
Don't say there's somebody there.
Na mimi nataka nitoe andiko kwa Mungu kulitolewa mtoto kabisa akaletwa. Nitoe.
Mungu anaweza kupea kwa uwezo wake, si ati ako na yeye huko.
Si kwa uwezo. Mimi nasema hivi, si kwa
Ni kama unasema kuna mtu mtoto huko.
ndio nasema hivi, mimi nataka nitoe andiko, sikia.
Hapana, hapana. Nothing like that. Nothing like that.
Unajua wewe, naomba hivi, mimi na wewe tusitumie akili zetu.
Hapana, tunatumia akili zetu as in the Quran.
Qur'ani vile inasema, hilo andiko Zakaria anamuomba Mungu ampe mtoto kulingana vile tumeangalia na wewe, ni Zakaria alienda kwa mke wake wakapata mtoto, si ndio? Haya, sasa mimi nataka nikuonyeshe mtoto aliyetolewa kwa Mungu kabisa, si kwa uwezo.
Kwa uwezo wake sasa.
Hebu mpe nikuonyeshe, ambaye ni Yesu. Sasa Yesu si kama huyo wa Zakaria. Yesu alitoka huko mzima mzima. 19:19 inasemaje?
Inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Hey, huyu ni malaika sisi wa Kristo tunamuita Gabrieli, nyinyi Waislamu mnamuita Jibrili. Anamwambia Mariamu, hakika mimi ni mjumbe, yani mimi nimetumwa na Mungu. Ehe.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Nini? Mpe maiki. Huyo malaika amekuja na mwana, ametoa wapi?
Kwa uwezo wa Mungu pia.
Nauliza hivi, malaika ametumwa, anamwambia Mariamu, nimetumwa nikupe nini?
Ametumwa. Kwa mtoto.
Kwa hivyo huyo mtoto malaika alitoa kwa nani?
Si ati kwa Mungu.
Hebu mpe tuulize alitoa wapi?
Hapana.
Mpe tuulize malaika. Wewe na malaika tuone nani mkweli. Soma andiko kwanza.
Inasema malaika akasema,
Ehe. Sasa wewe usiongee, wacha malaika aseme. Malaika akasema,
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Yaani mimi nimetumwa na Mungu nikupe mwana mtakatifu. Swali kwako, kama huyo mtoto hangefikisha kwa Mariamu, angerudi kwa Mungu amwambieje?
Hiyo ni muujiza. Ni muujiza.
Hapo haijasema muujiza, hiyo ni yako hiyo.
Hapana, si yangu.
Ayatoa muujiza hapo.
Ni muujiza hiyo.
Naomba mimi ile andiko liseme hivyo, mpe asome.
Ngoja.
Nimengoja.
Mungu anaweza kupea mtoto kwa kila maana, kila maana. Anyway. Unaona? Si ati lazima useme mtu ako huko. Hii ni muujiza. One of the muujizas of nini ni hii ya kuwa nini blind.
Unajua
Si kuna mtoto alikuwa blind. Leo mliko sura tu Abasa ulikuwa unasema.
si muujiza huo. Huyo ni mtu alikuwa.
Hiyo ni muujiza ya kwamba alikuwa anasema Yesu akipata mtu blind anamfanyia moja tu hivi na atakuwa mzuri. Ni muujiza yake ya kwanza ni hiyo. Hiyo ingine ni pia hiyo ya Yesu. Yesu si mwana wa Mungu, ndio maana Yesu alikuja kwa duniani kwa ajili ya muujiza.
Haya, mimi nataka nisome Qur'ani kabisa kabisa, iseme Yesu ni mwana wa Mungu.
Soma.
Mpe huyo. 2:116, piga sababu nusuru ya aya.
2:116 sababu nuzul inasema hivi,
Ehe. Ya aya. Ndio.
116 sababu nuzulul aya inasema mwalimu, aya nimepata, imesema
Inasemaje? 2:116 sababu nusuru.
Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa, yani Yesu mtoto wa Mungu, eti kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Ndio. Nani? Ndio. Katika mpe. Hapo ni Qur'ani imesema Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe, si ndio? We, Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe.
Sawa.
Kama Mungu amemuita Yesu mwanawe, tunafaa kumuita mwana wa nani?
Hatuwezi.
Na Qur'ani imesema Mwenyezi Mungu amemuita nani?
Qurani amesema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. So there is no son of the God.
Qur'ani si ati ni hivyo.
Kwa hayo machache, without any reason, I have to say a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kabla hujaenda, si machache. Kabla hujaenda, kabla hujasema audhu billahi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir
Kabla kidogo usiende. Usiende tafadhali. Ukienda watu wote wataona Uislamu ni uongo. Kwa maana wewe kidogo, sababu kama mwalimu wangu, hebu nipe Qur'ani 17:81.
naam
Usisikia hiyo. 81.
17:81 Qur'ani
Sasa tuone Qur'ani itatuambia nani muongo sasa.
inasema, nasema ukweli, sema ukweli umefika na uongo umetoweka, umetoweka, umekwisha ondoka.
Ukweli umefika na uongo umefanyaje? Safi. Twende.
Uongo mwishowe huo ndio wenye kutoweka, kuondoka,
Yaani uongo ndio unakuwa wa kufanyaje?
wenye kuondoka umeondoka.
Kwa hivyo uongo ndio umefanyaje? Unaona sasa. Mwingine mwenye swali? Haya mwenyekiti.
Haya, sodakta, asante mwalimu. Kweli uongo ndio unatoweka siku zote. Giza haliwezi nuru wala halijawahi kuliweza hata siku moja katukatu. Haya, kama kuna mwingine ana swali, kuna meza kwa wazi. Swali lolote tuwe Mkristo una dini una, karibu sana kwenye meza ya maswali. Haya, subiri mwalimu, tena tunajuana. Wakristo wangapi? Mkono juu. Ten, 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 ten. Haya, teremsha. Waislamu. Yaani jamaa amechoropoka, hayupo. Haya, somo la leo mwalimu alikuwa anatoa kati ya Yesu na Muhammad, ni faida gani utapata kwa kufuata hawa manabii wawili? Nini ambacho utakipata uendelee nacho kizuri, na kwa nini sisi tumechagua kumwacha Muhammad leo hatumfuati? Kwa hiyo mwalimu wangu nipende uende uendelee na somo ulimalizie, maana uende ilikuwa haijakwisha, alafu tuweze kuingia katika kipindi cha maswali. Somo lilikuwa linaendelea, alafu mwalimu Akaweza swali likakuja. Swali lililo wazi tu. Yesu mwana wa Mungu alipingiki jamani. Iko wazi. Haya, karibu.
Haya, kwanza Wakristo, nataka niweze kuleta hili somo tena mahali ambapo mwalimu wangu amemalizia, ya kwamba tunapomkataa Mtume Muhammad hatumkatai kwa sababu ya kumuonea, bali tunatafuta hoja, tena hoja za msingi zinafanya kwamba tumkatae katukatu, hatuwezi kumkubali. Kwanza, huyu mtume ambaye Waislamu wanamfuata ni mtume ambaye leo vile tunaangalia, leo tu ambaye tunaongea, amo kaburini, amekufa. Na ukiwauliza Waislamu wote, wakati jina la Muhammad linapotajwa wanamuombea. Unasikia kwamba wanamuombea Mtume Muhammad, unasikia wanasema tumswalie mtume. Sasa mtume mwenyewe anaombewa badala aombee watu. Unaona hiyo hatari? Unajua leo hakuna Mkristo anaweza kumwombea Yesu. Yesu ndiye anayetuombea. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1. Lakini Mtume Muhammad hawezi kutuombea na hawezi kuombea Waislamu. Waislamu ndio wanamuombea. Sasa mtume gani ambaye unataka tumfuate tena tuanze kumuombea badala ya tuombee? Hiyo kama una akili timamu utapata ya kwamba haiwezekani. Soma andiko.
Inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba mtu asitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba,
tunaye muombezi kwa Baba.
Yesu Kristo mwenye haki.
Kwa hivyo sisi tuna muombezi. Yesu anatuombea, lakini Waislamu wanamuombea Muhammadi badala Muhammadi awaombee. Niulize kwenye Qur'an, Muhammadi akiombea Waislamu ama atuombee, Mungu anaweza kusikia maombi ya Muhammadi ama hawezi kusikia? Qur'ani 9:80.
9:80 Qur'ani
Baruani 9:80, Qur'ani tafsiri ya Baruani, tunapata kwamba Yesu ni muombezi, anatuombea. Muhammad wa Islam wanamuombea. Swali tunauliza, Muhammad akiombea watu, aombee Waislamu, Mungu anaweza sikia ama hawezi kusikia? Soma andiko.
inasema, waombee msamaha
Hey. Waombee msamaha au usiwaombee,
au usiwaombee, hata ukiwaombea msamaha mara 70,
hata waombee mara msamaha mara 70.
Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Kwa hivyo maombi ya Muhammad hata mara 70 Mwenyezi Mungu hawezi kusikia. Lakini maombi ya Yesu, Yesu ni mwombezi. Na kwa sababu Yesu ni mwombezi, maombi ya Yesu huwa yanasikiwa. Kwa sababu gani Yesu maombi yake yanasikiwa? Filipi 2:9. Filipi 2 aya yake ya 9. Yaani leo jina la Muhammad hawezi ukafananisha na jina la Yesu. Kama kuna kosa ambayo Waislamu wanafanya linaitwa kosa la jinai, ni kufananisha jina la Yesu na jina la Muhammad, wanaweka kama yako sawa. Haiwezekani, Biblia inakataa. Tupe habari.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Ndio Mungu alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lililo lipitalo kila jina.
akamkirimia jina lipitalo kila jina. Kwa hivyo jina la